Tuna wanafunzi wa aina nne ambao ni wanafunzi wa kawaida ambao ni wadei wanaokuja na kurudi majumbani kwao. Lakini pia tuna wanafunzi ambao ni viziwi wanaishi boarding, lakini pia wanafunzi wasioona pamoja na wenye ualbino. Jumla kuu ya wanafunzi tulionao shule hii ni wanafunzi 1500 ambao 288 ni wanafunzi wenye mahitaji maalum. Changamoto zingine ni za kihistoria katika familia zao. Kwa hiyo wapo wanafunzi ambao wakati mwingine wanatelekezwa na wazazi wao, kwa akishaletwa hapa basi mzazi akishaondoka hapa anaenda anabadilisha namba za simu kabisa na hamwezi kumpata. Na kuna wengine pia ambao wakati fulani unampata kwenye mawasiliano lakini anakana kwa mimi sina mtoto, sina msingi mitindo.
Aliyotuagiza kuwaona wenye shida, masikini waliotupwa nje, kuwaleta nyumbani kwako, kwako. Walio na njaa kuwapa chakula, wasio na nguo kuwavika nguo, kuwavika nguo, walio na njaa kuwapa chakula.
Kila mwaka tunakuwa na maadhimisho ya wiki la kina mama, wiki ya mwisho ya kila mwezi wa Septemba. Na katika wiki hili sisi Misungwi huwa tuna matendo ya huruma ambayo tunatakiwa tuyafanye, ambao ni wajibu wetu. Na ndio maana kwa siku ya leo tumeona sisi kama kina mama Misungwi tumeamua kuja kuwatembelea na kutembelea kituo hiki cha watoto wenye ulemavu na wenye mahitaji maalum.
Maono ambayo yalikuwa ya muda mrefu, ila Mungu hakutupa kibali. Nadhani kwa leo Mungu ametupa kibali ambao ni wiki la kina mama, tukaona tulitumia kwa ajili ya kutoa matendo ya huruma kwa ajili ya watoto wetu.
Kama wazazi ya kwamba wakileta watoto hapa Mitindo wakumbuke kuja kuwatembelea. Ni vibaya kumleta mtoto na kumtelekeza. Wakikaa hapa wanakuwa wapweke, wanaona kama yani wao walikuja kwa bahati mbaya, lakini sivyo. Mungu atusaidie tunapozaa watoto tukumbuke ya kwamba sisi tuna jukumu la kuwahudumia.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya wanafunzi wenzangu. Wageni mliokuja kwa siku ya leo, asanteni sana. Kwa hiki nyie mlichokileta, nyie mnaona ni kidogo, lakini kwetu tunaona ni kikubwa. Pale mlipotoa, Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.